Anafahamika kama Darlin to the Queen ama Queen Darlin, dada wa star mkubwa zaidi kupitia mziki wa Bongo Tanzania ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. Queen Darlin ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa na ukaribu mkubwa sana, lakini vile kwa sababu ni mtu ambaye ana undugu mkubwa sana na msanii Diamond Platnumz. Msanii huyu Queen Darlin ambaye hivi sasa ameendelea kutamba sana na ngoma lake ambayo inakwenda kwa jina la Bachelor, lakini ni ngoma ambayo ameamua kushirikiana na mwanamuziki kupitia kwa lebo ya WCB ambaye anafahamika kama Lava Lava. So far Queen Darlin ameendelea kufanya poa sana kwenye mziki wake, haijalishi ni miaka mingi sana, akiwa ni mmoja wa malegend wa mziki ambao bado ameendelea kufanya poa sana kwenye game la Bongo Flava. Kama nilivyokuambia awali kabisa, Queen Darlin ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa na ukaribu mkubwa sana ni Diamond Platnumz, lakini vile vile kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anafanya mziki, ni mtu ambaye vile amekuwa karibu sana na Diamond kwa sababu yeye pia ni CEO wake katika record label ya WCB. So watu hawa pia wamekuwa wanajuana vitu vingi sana ambavyo wamekuwa wakivifanya. Queen Darlin ndo mtu ambaye mara nyingi sana huwaga kama ni mtoboa siri katika familia ya msanii huyu Diamond Platnumz. Yaani vingi ambavyo Diamond amekuwa akivifanya, kama Queen Darlin ndo mtu ambaye amekuwa akitoboaga siri hizo. Na inaweza nikakumbusha mapema kabisa Diamond alipoanza kuwa na mahusiano na Tanasha Donna, Queen Darlin ndo alikuwa ni mtu wa kwanza aliyokuja kusema kupitia mitandao ya kijamii na kuonekana kabisa kwamba kakake Diamond Platnumz ni kweli alikuwa na mahusiano na mtangazaji maarufu kabisa kupitia Nairobi, Kenya ambaye anafahamika kama Tanasha Donna. Na ilipokuja swala zima la mimba pia Tanasha Donna, Queen Darlin pia alikuwa ni mtu wa kwanza kutoa kielelezi. Ilipofika pia ta kipindi ambacho Tanasha Donna alijifungua na skendo kwa nyingi sana kwamba huenda mtoto yule akawa sio Diamond Platnumz, bado Queen Darlin ndo mtu ambaye alionekana kuja mbele sana kumkimbia kifua, namzungumzia mrembo Tanasha Donna, na kuongelea kabisa kwamba kakake ile mimba ilikuwa ni ya kwake. So ni mtu ambaye ana ukaribu mkubwa sana na ni mtu ambaye amekuwa akiendelea kuvifahamu vitu vingi sana kuhusiana na kakake huyu ambaye ni msanii mkubwa zaidi kupitia hapa Tanzania. Na current situation ya msanii Diamond Platnumz ikizungumzia kwenye mahusiano, kama tunavyofahamu Diamond baada ya kuonekana kuitafiana na Tanasha Donna, kumekuwa na rumors nyingi sana ambazo zimekuwa zikipita, wengine wakisema kwamba huenda msanii huyo mkali kabisa kupitia Tanzania Diamond Platnumz akaliamua kustiko na kurudi tena kwenye mahusiano kimapenzi na mabebi mamas wake ambao ni maex wake. Hapa anazungumzia list ambayo ilikuwa inaonekana kufagiliwa sana, kuonekana kwamba Diamond huenda aliamua kupita kule kule ni Hamisa Mobetto pamoja na Wema Sepetu. So hao walikuwa ni wanawake ambao walikuwa na hisia sana kurudiana kwenye mahusiano kimapenzi na msanii huyo mkali ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. Ilikuwa ni issue tu ambayo watu wengi sana wameisikia, lakini msanii huyo mwenyewe Diamond hakuwahi kuiweka wazi, lakini vile hata maex wake pia hawakuwahi kuweka wazi. Laidha vingi sana tulivyokuwa tunaviona ni kwamba maex wake walikuwa wanakana kabisa kurudiana na msanii huyo mkubwa ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. So Queen Darlin kama dada ambaye amekuwa anafahamu vitu vingi sana kuhusiana na kakake, aliamua kuposti picha kakake na kumaliza kabisa mjadala ambao umekuwa unaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Picha hiyo ilipost kupitia ukurasa wa Instagram wa Queen Darlin, na mwisho siku kupitia caption ambayo aliambatanisha kwenye picha ambayo ilikuwa ya msanii Diamond Platnumz, aliandika vi kaka wewe ni handsome boy, akamtaga akaandika Diamond Platnumz bwana madada mkumbuke huyu ko, akaandika hashtag bachelor, akaandika piga kelele kwa bachelor yake, link kwa bio. Alafu baadaye Diamond Platnumz kwenye hiyo comment ambayo dadake alipita nayo alikuja kucomment kwa kucheka. So ni issue ambayo ni issue ambayo ni ukweli kabisa, maana ingekuwa ni issue uongo basi Diamond huenda angepita nayo na kuikanusha na stories zingine kama hizo. So Darlin amejaribu kutuambia kama njia fulani tu kwamba kaka yake sasa hivi yuko single, na in case kama tukufahamu ni kwamba ni mtu ambaye yuko single na tayari yuko tayari kwa kumingo. Ili inaweza ikawa kama ni dongo ama ni shit ambayo Tanasha Donna ametumiwa kwa hivi sasa, baada ya kuonekana kama Tanasha amekuwa ni mtu ambaye alionekana yeye ndio mtu ambaye aliamua kumwacha Diamond Platnumz na sio Diamond ambaye aliamua kumwacha Tanasha Donna. So far inaendelea kuonekana kama ni vita vya chini chini kati ya familia Diamond Platnumz na mrembo huyo Tanasha Donna. Yaani inaonekana kama Tanasha Donna alivyoondoka na kuachana na msanii Diamond Platnumz, kulikuwa na vitu vingi sana ambavyo havikuwa sawa. So hii ni kama naona kabisa dadake Diamond Platnumz Queen Darlin akaamua kama kumtwangia kabisa Tanasha Donna na kumwambia kwamba kakangu yuko single and anytime ama muda wote yeye anaweza akawa na mtu yote, na in case you don't know, basi haya ndio matangazo ambayo tunatangaza kwa kama kuna mtu ambaye alitamani kuwa kwenye mahusiano na kakangu ama anahisi kabisa anaweza kuwa na kakaangu, this is the time, kwa sababu yeye yuko bachelor kabisa ama ni mtu ambaye yuko single.
Vile vile naweza nikasema Queen Darlin baada ya kuposti hivi na kuonyesha kwamba msanii huyo mkubwa Diamond Platnumz, ambaye bado watu wengi sana hawakufahamu stori zake kama ni kweli aliachana na Tanasha Donna ama nini ambacho kilikuwa kinaendelea, maana wengi pia walikuwa naamini huenda ikawa ni kiki tu ambayo bado inaendelea kusukwa kati ya Diamond Platnumz pamoja na mpenzi wake huyo zamani ambaye anafahamika kama Tanasha Donna. Kwa hiyo so far naweza nikasema kama Queen Darlin pia ameamua kama kuliweka wazi zaidi na kuhakikisha kwamba ni kweli Diamond na Tanasha Donna hawako pamoja na hawana muelekano wa kuelekea kuwa pamoja. Kinachoonekana ni kama Diamond sasa hivi anaonekana kutafuta tu mwenza mpya ambaye anaweza kalilisi lile penzi la Tanasha Donna kutoka kwa msanii huyu ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. Kwa hiyo zile skendo nyingi sana ambazo tulizisikia, Diamond Platnumz aliamua kurudiana na Hamisa Mobetto, Diamond alionekana na mtoto wa Kisomali, Diamond alionekana na mtoto wa Kioman, zinaweza zikawa tu ni mbwembwe ambazo zilikuwa zinapita kupitia mitandao ya kijamii. Ila official kabisa Queen ambaye aliweza kukaa pembeni ya King ya Diamond Platnumz baada ya Tanasha Donna kuondoka, bado alikuwa hajapatikana, bado kabisa mpaka leo hii hajapatikana. So labda vitu vingi sana tutakuwa tunaendelea kuvisikia kuhusiana na familia hii, kama ni Diamond Platnumz baada ya kuachana na Tanasha, nani ambaye amekuja, na je mwanamke huyu ambaye atakuja atakubalikaje katika familia? Kama tunavyoona kabisa kila mwanamke ambaye alikuwa na mahusiano na Diamond baada ya kuachana amekuwa kama akiwafuta kabisa familia nzima, na hichi ndio kitu ambacho kinaendelea kuonekana kama huenda Queen Darlin pamoja na ndugu wengine wa Diamond wamekuwa wakitumia hii kama nafasi tu ya kuendelea kuwachoma wale maex wake wa Diamond Platnumz, kwa sababu tayari wanaamini kwamba maex wake wote Diamond ambaye ashawahi nao ni kama watu ambao wamegeuka kuwa mahaters wa familia nzima ya msanii huyu Diamond Platnumz. Hii ni baada pia hata ex wa mwisho ambaye anafahamika kama Tanasha Donna kuwatia block baadhi ya ndugu zake Diamond Platnumz, kuweza kuunfollow na kuonekana kutaka kabisa ukaribu wa ndugu zake hao na Diamond pamoja na mtoto wake ambaye anafahamika kama Nasib Junior. Na msanii huyo huyo Diamond Platnumz mkali kabisa katika kila aina mziki ambao amekuwa anafanya kwenye Bongo Flava, alitoa alert kwamba anakaribia kutoa nyimbo mpya. So huenda hii ni kama kiki ambayo Queen Darlin kama amegusiwa kutembea nayo, yani kutengeneza kiki ambayo kama Diamond ameamua kuku ni mahusiano mapya, ama Diamond ni mtu ambaye yuko single na mwisho siku kama anatafuta tu mtu wa kuweza kuwa naye kwenye mahusiano ya kimapenzi baada ya Tanasha Donna kuamua kuachana naye. So imekaa kama vile inawezekana ikawa ni kiki ambayo WCB wamekuwa kiisuka. Kama tunavyofahamu, hao ni watu ambao wamekuwa wakitengeneza tension kubwa sana katika mziki ambao wamekuwa wakiufanya, na mwisho siku tension imekuwa ikiwaleta pesa mingi sana, ikiwasababishia watu kuendelea kuwafuatilia zaidi na familia yao kuendelea kuwa ni familia ambayo imekuwa ikikubalika zaidi kupitia mitandao ya kijamii. So far inawezekana ikawa ni nyimbo kweli ama ikawa ni issue tu ambayo imekuwa ikiendelea sasa hivi kati ya Queen Darlin pamoja na dada na kakake ambao wamekuwa wakiendelea kutaniana kama kawaida kwenye story kadhaa mbalimbali. Lakini nikufahamishe tu ya kwamba Queen Darlin yeye alishawahi kusema maneno yake kwamba yeye anaamini kabisa wasanii wote kupitia kwa lebo ya WCB, hapa nazungumzia kina Mbosso, kina Rayvanny, kina Lava Lava, lakini vile hadi Harmonize alivyokuwa kupitia kwa lebo hiyo ya WCB, aliamini kwamba wasanii wote hawa ni wasanii ambao wako mabachelor. Ili kwa hata kabla kabisa hajatoa ngoma yake hiyo ya Bachelor. Wengi sasa hivi tulikuwa hatujamuonea Queen Darlin aliongea nini ama Queen Darlin alimaanisha nini, lakini kila siku unaweza ukawa unaelewa zaidi nini ambacho Queen Darlin alikimaanisha. Queen Darlin anamaanisha kwamba wasanii kupitia kwa lebo ya WCB inawezekana ikawa kama ni kanuni tu ambayo wameendelea kuwa nayo, yani kwamba labda wasifunge ndoa kabisa na mwisho siku waendelee tu kuwa na mahusiano kimapenzi, alafu mwisho siku waweze kuachana na wapenzi wao hao. Hii inawezekana ni kitu cha kweli kabisa, kwa sababu ukiangalia wasanii kupitia kwa lebo ya WCB wengi sana wamekuwa na mahusiano, mwisho siku mahusiano yamekuwa yakivunjika na maisha yamekuwa yakiendelea, na watu hao wote wamekuwa wakiendelea kupata watoto na mwisho siku maisha yanaendelea bila kufunga ndoa. So inachoaminika ni kama kupitia kwa lebo ya WCB huenda msanii akiingia kwenye ndoa anaweza akapoteza umaarufu mkubwa sana ambao aliweza kuonao, kwa sababu tayari kuna vitu ambavyo vitabidi vibadilike, kuna mitikasi ambayo msanii huyo kabisa inabidi aibadilishe kupitia maisha yake, na mwisho siku mabadiliko hayo huenda kaa anaharibu kabisa mziki ambao yeye amekuwa akiufanya. Ndio maana tumeona Diamond Platnumz amekuwa akipiga chenga sana kile inapokuja swala zima la kufunga ndoa. Hii ilianza kwa Hamisa, ikaja kwa Zari the Boss Lady, ikaja vile kwa Tanasha Donna, lakini wote hawa ni maex ambao Diamond ilionekana kuwapenda sana, lakini kila inapokuja swala zima la ndoa ilionekana kama ni issue ambayo ingekuwa ni nzito kwa kiasi fulani. So huenda Queen Darlin alimaanisha alichokisema kwamba huenda kama ile sheria ambayo aliweka kupitia klabu ya WCB kwamba kila mwanamuziki kupitia WCB ilibidi awe na six packs fulani ili kuweza kuwa na mvuto fulani kupitia muziki.
Ambao amekuwa akifanya huenda haka pia ni kasheria kadogo tu ambako record label WCB waliiweka, yani kuwa single kwa mamens, ili mwisho siku mziki usije ukaterereka kabisa. Na tunaona kabisa kila ambavyo Diamond amekuwa akiingia kwenye mahusiano ya kimapenzi, mara nyingi vita ambayo anakuja kutokea ni kwamba Diamond huenda amekuwa akicheat na watu ambao amekuwa akionyesha kwenye ngoma zake kama mavideo vixen wake, na mwisho siku hii kuonekana kuwa ni skendo kubwa sana. So hii inaweza ikawa ni issue ambayo kweli inamkinga sana Diamond Platnumz kwa swala zima la kimuziki. Ndio maana ameendelea kuwa na mahusiano tu, lakini mwisho siku anaonekana kama kuwa ni bachelor, kwa sababu muda wote anaweza akaachana na huyo mpenzi wake na muda wote anaweza kuendelea na maisha yake kama kawaida. So Diamond Platnumz rasmi kabisa yeye ni bachelor boy ambaye hana mahusiano na mtu yoyote. Yani baada ya kuachana na Tanasha, huenda akawa ameamua kuwa serious zaidi na kutafuta yule mwanamke ambaye huenda akastick naye milele ama vivile, akaendelea tu kuwa na maisha yake ya bachelor kama kawaida. Haya ni maneno kwa dada yake ama mtu wake wa karibu kabisa ambaye anafahamika kama Queen Darlin, ambaye mara nyingi wamekuwa wakipiga story kwa pamoja na watu ambao wamekuwa wakifahamiana pia kwa muda mrefu sana. So kama dada kashasema na kila kitu kimekuwa wazi, basi hivi vitu vingine ambavyo vimekuwa vikiendelea kupitia mitandao ya kijamii huenda zikawa ni story tu ambazo zilikuwa za uongo na kweli, na mwisho siku dada kakiri kabisa kwamba kaka yake yuko single na mtoto ambaye anaweza kaa tayari kumingo na msanii huyu Diamond Platnumz, basi nafasi iko wazi kabisa. Unaamini nani ambaye anaweza akafaa zaidi kuwa ni msanii huyu Diamond Platnumz? Haijalishi kwamba skendo nyingi sana ambazo amekuwa akizipitia, lakini unaamini mwanamke ambaye anafaa zaidi kuwa na msanii Diamond Platnumz anaweza kawa naye? So unaweza kudondosha comment yako kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media. Alafu kila siku cha msingi tu kukumbuka ni kubonyeza kengele, kusubscribe ili kila siku endelee kuwa kwanza kupata updates mbalimbali ambazo zinakuwa zinapita kupitia mitandao ya kijamii. Alafu hapa kupitia Planta Media tunashuka nazo, kila kitu kinaendelea kuwa poa zaidi kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media.